Al-Imam Fathuddin Muhammad ibn Muhammad ibn Muhammad ibn Ahmad ibn Sayyid An-Nas radiyallahu anhu wa ardah, sahib wa makamu kama hii, moja katika maulama wakubwa wa umma aliyezaliwa mwaka wa 671 Hijiria na kufariki mwaka wa 734 akiwa na umri wa miaka 63, umri ule ule uliokuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Na hii ni kuonesha taalluk na mafungamano aliyokuwa nayo bwana mkubwa kama huyu na Mtume sallallahu alaihi wasallama. Alibobea katika ilmu mbalimbali, sawa ni ilmu za lugha, ilmu za fiqhi, za sheria. Alikuwa ni faqihi mkubwa katika madhhab ya al-Imam Shafi radhiallahu anhu, lakini alibobea sana vile vile katika sera, akatunga vitabu mbalimbali ikiwemo Uyunul Athar, lakini na vile vile Minahul Midah, akiwataja wale waliomsifu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na nukunukuu vile vile kasida zao na biati zao katika sehemu kama ile. Amesoma kwa mashekhe wengi, anasema al-Imam Shamsuddin wanakaribia mashekhe wa Ibn Sayyid An-Nas kufika 1000, lakini katika wale wakubwa zaidi waliomsomesha alikuwa ni al-Imam Ibn Daqiq al-Eid radiyallahu anhu wa ardah, mujaddid wa dini katika karni ya saba, mwanachuoni mkubwa mchaji Mungu ambaye kwamba amezikwa katika mji wa Kahira ndani ya nchi ya Masri. Tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufufue pamoja naye na pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika al-Firdaus al-A'la, innahu waliyu dhalika wal-qadiru alayh. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam.